This is a journey.
No, go, no, no, go.
Nothing will kill you.
Tanzania ni nchi yenye utajiri mwingi wa madini na kubarikiwa na mvuto wa misitu na maeneo mengi ya kihistoria, uoto wa asili, mbuga za wanyama, milima, bila kusahau mlima mrefu Afrika, Kilimanjaro. Lakini pia Tanzania ina makabila mengi yenye utajiri wa mila na desturi. Maeneo yote haya yamekuwa na historia nyingi sana ambazo zimejengwa kwa namna tofauti tofauti katika jamii zetu. Mpaka sasa Katambuga ndio kipindi bora zaidi cha television chenye maisha ya uhalisia nchini Tanzania. Tumeweza kukuangazia mengi ambayo hukuwahi kuyajua wala kuyasikia, na pengine ulisikia kwa rasharasha tu bila ya kujua pande za ukweli wa hadithi hizo. Tumekuwa na mafanikio kede tangu kuanza kwa safari ya Katambuga kutafuta ukweli wa hadithi nyingi za mapokeo ambazo zimenakiliwa vinywani tu katika jamii zetu. Awali kabisa safari yetu ilianzia Morogoro. Hapa kuna nyumba ya kale sana yenye zaidi ya miaka 100. Imekuwepo hapa tangu mwaka 1911 mpaka sasa ipo na itaendelea kuwepo pengine zaidi ya miaka 100 ijayo. Ajabu ya nyumba hii ni kwamba ina muonekano mdogo sana kwa nje, lakini ilipokea zaidi ya watu 50 ambao walikuwa ni askari wa Kijerumani waliokuwa wakipigana vita nchi jirani za Afrika Mashariki. Je, watu wote hawa waliishi vipi ndani ya nyumba hii? Tazama.
Mnamo miaka ya 1890, Mjerumani aitwaye Mr. Wallace alishuruti watumwa kumjengea nyumba imara juu katika milima ya Uluguru, ambapo eneo hili la ujenzi lilichimbwa kwa zaidi ya miaka 3 na mamia ya watumwa waliotoka nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Ujenzi wa nyumba hiyo ulichukua zaidi ya miaka 10, ikiwa udongo wa kujengea ulichimbwa Bagamoyo na Kisarawe. Walibeba udongo vichwani mwao na kutembea kwa miguu kwa zaidi ya kilomita 187 kutoka mahala pa machimbo mpaka milima ya Uluguru, eneo la ujenzi. Watanzania ama wakazi wa eneo hilo hawakuruhusiwa kusogea eneo la ujenzi, bali walisomba mawe na udongo kutoka huko Bagamoyo na Kisarawe. Wajenzi walitoka nchi za Malawi, Uganda, Kenya na sehemu zingine za Afrika Mashariki. Ajabu ni mwonekano wa nyumba hii, kwani ni ndogo sana ukilinganisha na muda uliotumika kuijenga. Ilifanywa ngome ya jeshi na kupokea zaidi ya askari 50 kwa siku wakiwa na familia zao. Je, kuna siri gani katika nyumba hii? Katambuga wanashika barabara kufukunyua ukweli wa hadithi hii.
Ukitazama ama ukichimba kwa undani zaidi, kuna kitu kikubwa sana hapa.
Hii nyumba ni ina maajabu sana, yani ukifika huwezi kuamini kwamba kuna yani sehemu kubwa zaidi ya hapa.
Mimi sikujua kwamba hii ilikuwa ni ngome ambayo wanajeshi walikuwa wakipigana vita, walikuwa wanakuja kupumzikia eneo hili.
Kuna sehemu ya juu ambayo ni reception na kuna sehemu ya chini.
Naona hiki huku nako ilikuwa ni vyumba vya kulala, lakini sasa kama mnavyoiona nyumba yetu haina vyumba vingi sana humu ndani, lakini ilikuwa inapokea wageni kuanzia 50 hadi 100.
Kwa ndani ya nyumba ni ndogo sana ukilinganisha na muda uliotumika kuandaa na kuijenga nyumba hii. Pengine ikawa ni kweli kuna zaidi ya ghorofa 6 zimekwenda chini.
Tukaja tukaangalia tukakuta vitu vingi sana vya ajabu.
Masofa ya zamani.
Hapa unaweza kukaa kabisa.
Kweli.
Walikuwa na siku za kuchajia simu pia.
Baadhi ya milango imefungwa kwa kupigiliwa misumari na kung'olewa vitasa kabisa.
Ongelea.
Msumari hapa, kuna msumari hapa.
Mr. Wallace aliishi katika nyumba ndogo sana ambayo ni hii.
Hii ni nyumba sasa ya yule bosi mwenyewe.
ambapo pia inaaminika kuna njia inayopita chini kwa chini kutoka nyumba kubwa kuja huku kwenye nyumba ndogo.
Hiyo siku walipokujaga wale Waingereza, wale wazungu Waingereza kuja kwa alafu ndio wafanye mipango ya kuondoka. Yule bi mkubwa mbona alitokea na huku. Aliingilia kule afu aliibukia mlango huu.
Huu hapa, huu
Itakuwa ni ile njia basi ya pale.
Wakati ya hivi vyumba hivi kulikuwa na sehemu tu lazima.
Sehemu ya kuingia chini.
Na ilikuwemo.
Kuna baadhi ya vyumba vilikuwa vimefungwa, hatukuweza kuingia.
Na
kuna baadhi ya vitu ambavyo kidogo vimetuacha na maswali.
Anga hizi hapa ndio kulikuwa na kichumba ambacho kuna mlango wa kwendea chini, kati ya hiki kikuta hiki. Unaona? Kati ya hiki kichumba hiki kichumba hiki nafikiri, ila sasa walibadilisha material ya jamaa.
Wanafika mahala penye chumba kilichofungwa kwa uthabiti. Mzee Musbadi kwa kumbukumbu zake, pengine hapa ndio kuna njia inayoenda chini ambapo kuna zaidi ya ghorofa 6.
Kwa chumba hiki ama hiki,
Kuanzia hapa, kuanzia chumba hiki na hiki Ya, ndio kulikuwaga na sehemu ya kwendea chini hapa.
chini hapa kunaweza kuwa kuna mlango. chini
Na hiki chumba kina nini?
Kajaribu kupanda juu kwenda kuangalia labda huku kuna nafasi niweze kuona ndani kuna nini.
Hatuwezi kuchungulia kwa pale juu tuone ndani pana. So are you guys gonna give me a torch or you gonna look at me?
We are going to say bye bye. Relax.
Pande juu zaidi.
Relax. Go inside.
Lakini kwa kuna ceiling board.
Tulikuwa tunatamani sana kujua ndani kuna nini ndani ya hivyo vyumba.
Should we give you mask or something?
Kuna nini humo ndani?
Kule juu papana sana, kenchi ziko imara, yani kama sio za miaka hiyo.
Kitundu ni mwepesi na mdadisi. Akiwa juu ya ceiling board, anakuta njia za umeme za tangu nyakati hizo.
Yes. Kuna wiring hapa. Can you believe?
Wow, he's so smart.
Wanakwenda upande wa pili wa kile chumba kilichofungwa thabiti. Kuna njia nyingi sana zilitengenezwa chini ya ardhi kwenda mahala pa kupumzika.
Unaona uwazi wa ramani.
Hii ni njia.
Hii hapa chini ndio kwenye njia kutoka huku kuja huku.
Ambao mlango wake uko hapa.
Mlango wake mkubwa ulikuwa huko hapa. Alafu sasa hii ramani, njia hii ndio imeondoka zake mpaka Paradiso. Nitawaonyesha kati tukienda hivi. Paradiso ilikuwaga mtoni kwa hapo amepanda.
Kama kilomita ngapi kutoka hapa?
Ni hapa mtoni, sio mbali.
Kama kilomita moja.
Kilomita moja hapa ifiki.
Aha.
Kwa hiyo wanazama hapa.
Wanafikia dirisha la chumba ambacho hakuweza kufungua,
ambacho kilikuwa ni chumba fulani kidogo sana, kwa ndani kilikuwa kimefungwa, lakini kwa pale dirishani tulikuwa tunaona kuna kama kashimo fulani kadogo.
Sisi tukaona
yeah, tuliona hivi vichumba hivi ndio vilikuwa vinahusiana na njia kati ya hapa au hiki.
Jonathan aliingia,
alipita kwenye kidirisha.
Utapita hapo kweli?
Jonathan, be careful, this hii ni chuma.
Hapo inakutu.
Na box yako kitendo.
Kuna sehemu akasema kwamba hii sehemu kutakuwa kuna sehemu ya kwenda chini.
Viashirio vya njia za kwenda chini ni vingi mno, ila huu upenyo ni uthibitisho tosha.
Na anasema kwa mbele alikuwa anaona kama kuna nafasi inaingia ndani.
Inaonyesha dalili fulani.
Yaani hapa hii there is a definitely a way.
Mimi ndo niliweza kuingia nikakuta kama ilipigiwa zege, sijui nchi ngapi, lakini kama usawa huu hivi, zege ambayo ilikuwa iko juu kiasi kwamba hata ukipita huwezi kusikia vishindo. Umeona? Alafu ile zege imevunjwa. Kwa hiyo imetolewa. Kwa hivyo vunjwa pamekuwa pana uwazi, imeonekana ile njia. Umeona? Alafu lakini sasa kwenye ile njia kuna udongo umeziba, lakini ule udongo sio wa mule ndani, ni udongo ambao umetolewa nje, umekuja umewekwa mule ndani kama kufukia ama kuziba ile njia watu wasiweze kufika chini.
Sikia.
Yes.
Mtu wa kawaida alikuwa sio rahisi kuiona hiyo milango ya kwenda chini, walikuwa na usiri mkubwa sana.
Moja kati ya changamoto ni kushindwa kuchimba katika nyumba hii. Kuhakiki pengine kweli kuna zaidi ya ghorofa 6 zilizokwenda chini. Ili kufikia lengo ni lazima kupata ruhusa kutoka serikalini na chuo cha kilimo cha Sokoine SUA. Tunafanya jitihada ili kurudi tena Morning Site.
Historia ina sababu kubwa sana ya sisi kuwepo hapa tulipo.
Tuna historia nyingi sana ambazo ziko ndani na nje ya nchi yetu. Historia hizi yaweza kuwa watu, maeneo au mali.
Historia hizi pengine zimeelezwa kwa namna fulani au hazijaelezwa kabisa.
Lakini pia kuna maeneo mengi ambayo hayajaweza kusimuliwa au kufikika kabisa kutokana na kuwepo kwa viumbe vya kutisha na vya kuogopesha na kufanya maeneo haya kuwa marufuku kabisa kufikika.
Lakini sisi tuko hapa na utayari wa kukata mbuga, kupenya maeneo yote hayo, kusimulia kwa kina na vielelezo.
Utajifunza na kuburudika ukifuata nyayo. Sisi ni Katambuga.
Sisi ni Katambuga.
Imani ni moja ya kitu chenye nguvu sana katika jamii zetu, na tuna imani nyingi ambazo tumedhirithi kutoka kwa wazee wetu. Imani hizi hujengwa kutokana na uhitaji wa mambo fulani ambayo tunaona ni muhimu sana katika maisha yetu ama maisha baada ya kufa. Imani hizi zimekuwa na nguvu zaidi katika jamii zinazotuzunguka. Hapa ni Dodoma, katika wilaya ya Kongwe zaidi Mpwapwa. Wazee wanasema Mpwapwa ndio iliyoizaa Dodoma. Miaka ya 1970 inasadikika palikuwepo na nyoka mkubwa sana aliyeishi katika msitu uliochukuliwa kama msitu mtakatifu wa Kibodiani kwenye pango ya Pua Mbili. Huyu ni nyoka aliyeaminiwa na jamii kubwa sana hapa Mpwapwa kwa sababu ndiye kiumbe aliyewaletea maji, mvua na chakula kwa wakati. Kwa hiyo ni lazima waamini. Sikia hadithi yake.
Moja kati ya wilaya kongwe jijini Dodoma yenye ukubwa wa zaidi ya kilomita za mraba 2888 na karibia vijiji vyote ndani yake vinategemea maji kutoka katika chemchemi ya Pua Mbili inayotiririsha maji miaka yote, ambapo imekuwa ikiaminika kuwa inalindwa na joka kubwa lenye almasi ambayo ilikuwa inaonekana nyakati za usiku. Ndani kabisa ya msitu wa Kibodiani hakuna anayeweza wala kujaribu kuingia, ila tu kwa waganga wanaoongozwa na mashetani, japo kumekuwepo na kuonekana kwa watu kadhaa wanaotoka maeneo kadhaa ya Afrika na ndani ya Tanzania wakiingia msituni humo kwa kukariri kwenda kutafuta mali, lakini cha ajabu watu hao hawajawahi kuonekana wakirudi. Je, nini kinawatokea? Wanakufa? Je, ni kweli mali hizo zipo au nyoka huyo huwameza? Hakuna aliyepata majibu hayo. Vijana wa Katambuga wanakita mguu barabarani na kwenda kujaribu kuingia katika msitu huo kutafuta majibu. Je, watafanikiwa? Hatua ya kwanza ya upekuzi wa hadithi ya Kibodiani ni kukutana na wazee. Kwanza wanakutana na Mzee Jobu ambaye ni mtaalamu wa manyoka kwa miaka mingi sana, lakini pia ni mzaliwa wa eneo hili na amekulia hapa mpaka uzee wake.
Mpwapwa ndio imezaa Dodoma, halafu Kibodiani ndipo walipofikia Wajerumani.
Mwaka kama 1970 na kitu, 76 hivi, 75. Nasikia yule nyoka aliudhiwa, kuna kitu kilifanywa kwenye yale maji, sijui nini. Yule nyoka akaondoka.
Hili unayezungumzia huyo nyoka, ninachokwambia hata miaka hii haipiti miaka 10 ama utasikia anaruka usiku tu, utafikiria kama moto na kwenda kushuka kule.
Huku alikuwa anakwenda wapi?
Nakwambia mlima mwingine huko kwenda Gulwe huko mkubwa, ule mlima mwingine unaonekana kule.
Pia wanakwenda kumtafuta Mzee Mahona ambaye ni mzee wa mila kwa miaka mingi sana. Tangu amekuwepo hapa ni lazima anafahamu pande kadhaa za hadithi ya Kibodiani.
Ile niseme kama mwaka 70 na ndio niliona, lakini sasa hivi hatulioni kwa kweli, tusiwe wanafiki. Niliona kama 72 wakati tumeenda sisi ndio kipindi hicho tumeenda jando mwezi wa 6. Kwenye ule mwezi wa 6 lilipaa kweli, likawa linatembea tu linapiga kelele. Na kipindi kile kwa kweli ikifika msimu huo mnapata mavuno sana likifanya hivi.
Safari ya kuzungumza na wazee inaishia kwa Mzee Gamalieli. Mzee huyu ndiye mzee wa matambiko katika msitu wa Kibodiani. Amedumu katika kazi hii tangu mwaka 1972 mpaka sasa.
Nyoka yeye amewekwa na Mwenyezi Mungu sehemu hiyo na mazingira yake. Sasa tokana mazingira na binadamu nao watakuwa na matatizo yao. Kama nyoka ameondoka pale, Amezira kitu fulani, anazira tu, yuko pale kwenye nyumba yake. Maji haya tu ya chemchemu haya yote huwa yanakatika. Kwa sababu mkienda kutambika pale mafanikio mnapata. Sasa mtaamini.
Safari inaiva kuelekea Kibodiani na pango za Pua Mbili. Lakini kabla ni wenyeji nguvu ya ziada kubeba mizigo.
No. Bana fresh.
Napitia Bible.
Bible. Bible ndio chuo cha Biblia.
Chuo pale cha Biblia tunanyanyua.
Gari inaishia hapo. Mguu kwa mguu, nyika kwa nyika.
Tutatembea kama lisali 1.5 kuanzia sasa hivi. Sasa hivi saa 11. Kwa saa 12:30 tutaweka kambi popote pale ambapo tutakuwa tumefikia.
Wakikatiza pori kwa pori mpaka jua linachwea. Walipofika ndipo wataweka ubavu kwa usiku huu.
Alafu tumefika sehemu ambayo bado tunatakiwa kesho tuendelee na safari. Kitu ambacho kinanipa shida, sehemu tuliopo kuna baridi sana.
Tumefanikiwa kucamp, ambayo hapa tumepata wenyeji wametusaidia, tumepika na tutalala hapa.
Asubuhi ya awali wakiwa porini. Baada ya taarifa ya Johari, sasa wanatupa mguu kwenye njia inayoelekea Kibodiani. Hatimaye wanaingia kijiji cha Kibodiani wakiwa hoi taabani. Kila mmoja akajilalia kwa namna yake. Hiki ndo kijiji cha Kibodiani, ambapo kutoka hapa mpaka msitu wa Kibodiani na mapango ya Pua Mbili umbali mwingine wa takriban masaa 5. Ama pengine tuweke kambi hapa, kesho tuanze upya safari ya msituni. Lakini mambo yanabadilika rangi.
Tulivyofika hapa tumepata story kwamba kuna watu walikujaga na kijiji haikukitaka, waliuliwa wote na gari sijui fulani ilichoma moto.
Yule mtendaji akasema, unajua kuna watu walikuja hapa mwaka uliopita waliuliwa wote na gari lao lilichomwa. So kwa nini anatuambia hivyo kwamba tuogope tuondoke ile eneo?
In one way I want to go home. That's a reality. Kwa sababu you never know what's going to happen. Kama kuna watu waliuliwa, why not me? Anything can happen.
Na pia watu ambao walikuwa wanatusaidia mizigo wanataka kuondoka na mizigo ni mengi, sisi wenyewe peke yetu hatuwezi.
Hatujui tunafanya nini.
Tunaondoka kwa sababu mkataba wetu ulikuwa unaishia hapa. Sisi tumeshafikisha mahali.
Buriani ndio hii.
Buriani ndio hapa. Au si? Kwa hiyo huko kwingine mipango yenu nyinyi mtakapoendeleza.
Ni zaidi ya kilomita 22 wametembea mpaka kufika hapa. Inawalazimu kuondoka eneo hili. Wataondokaje? Watakwenda wapi? Zoezi linakuwa mchezo wa maumivu mno.
Yeah.
Festo, Valentino na Kitundu wapo katika harakati za kutengeneza mahala pa kuweka ubavu.
Woga, maumivu pia na motisha, hisia migongano pamoja na furaha. Fuata nyayo, fuata nyayo, fuata nyayo, uende na sisi.
Siku ya tatu wakiwa Dodoma, wanaamka kiza kikiwa angali kichanga, tayari kwa safari. Diana na Nancy wametiwa hofu na kijiji cha Kibodiani na hawataki hata kuthubutu kurejea kwa mara nyingine. Wanaagana kwa simanzi. Alianza Nancy, akaja Diana, na sasa Valentino anawaaga wenzie na kurejea Mpwapwa. Sasa wanabaki watatu tu: Kitundu, Boke na Festo.
Haya, zoezi la matambiko na kusonga mbele.
Amina mkagulu na munya chiboliani na munya isi na munyagasa munyarudi kilelo china wageni wano chikuta makolongo mmatunda mumawe mizimu ichiruhusu chirute mang'onyo makali gagendele kumhelo yetu ase chigende haswanu chihakanyage majoka mang'onyo wonyo mengi geuko kakuchilanga yero chikulongana chewadino na vijana walawa na kitaalamu wakwenda kusoma masomo mawe umo walange mapango na nini chinhapata yatabu yose chitukulieni chirute kwa usalama kwa huko kwa chipindi.
Tunaanza safari.
Tunaondoka pale walisema tunatumia masaa 5.
Safari imeanza kwa amsha amsha sana.
Nilikuwa naenda kukata nani miti.
Twende kwenda kuliangalia nilipo. Ni ile hapo.
Twendeni huko.
Baada ya umbali mrefu, mwanya wa mapango kadhaa unaonekana kuashiria labda wanakaribia kufika.
Tulifika pango ya kwanza, ilikuwa inatisha. Sababu pango ilikuwa ni nyembamba afu imeenda ndani sana. Hata kuingia mtu, mimi mwembamba, lakini kuingia nilikuwa naingia kwa shida sana. Niliweza kucrawl nikaingia mule ndani. Kuna ishara kama mtu amefika. Nataka nijaribu kitu kimoja. Mayai si ni nini, naona kuna mfuko. Ni makubwa ya mayai.
Hebu yachukue, hebu yalete.
Yako mbali sana yani pale sifiki. Okay. Unataka kuingia? Ogopa. Nothing will kill you. Uko mbele.
Lakini ilikuwa pwani imechanganyika, maji yamekuwa mengi.
Hiyo mahawila iko wapi? Mahawila ndo.
Safari inagota hapa. Wazee wanadai wao wanaishia hapa, hawawezi kuendelea, kwani pua mbili ni mbali sana na kufika kwake itawagharimu masaa mengi mno. Sura ya Kitundu, Boke na Festo inakuwa si ya upole na shauku tena, bali hasira.
Hapana. Mzee hapa alituambia kule kuna mapango makubwa. Hao sijui wengine wakasema kwamba huku kuna mapango pia. Sasa tumekuja kufika huku tunakuta si mipango vidogo vidogo. Hiyo pua mbili tena mnatuambia kwamba ni hamwezi kuenda kwa sababu ni mbali.
Wanasafiri kilomita nyingi kutafuta ukweli wa hadithi za kusisimua.
Watu wenyewe wamekaa kama nyoka.
Kama huyo nyoka akiondoka kunakuwa na ukame.
Nyoka alikuwepo.
Wanaingia mahara ambapo jamii hazithubutu kusogea.
Tunaingia kwenye msitu.
Wanayokumbana nayo ni ajabu.
Very hard to get here.
Yule akikukamata anakuua.
Watu wengi sana wamefariki.
What if sita?
Na kuna same time tuna enjoy.
Sogea.
I feel like I'm in an Amazon.
Upande mwingine wa shilingi ya maisha.
Why did you just kiss me?
Because I felt like you guys are
Unafanya sawa. Kwa nini itokee?
Hadithi, maisha, mapenzi na safari. Katambuga, fuata nyayo.
Takriban miaka milioni 50 iliyopita, pango zote za Amboni zilikuwa chini kabisa ya bahari ya Hindi. Eneo lote lilifunikwa na maji, lakini leo karne ya 21, miaka 2000, pango hizi zipo nchi kavu na ni makazi ya viumbe wengi waishio kizani.
katika mapango haya. Pango hizi zipo zaidi ya 10, lakini ni mlango mmoja tu ambao unatumika kitalii. Licha ya kuwepo kwa hadithi nyingi za mapokeo ambazo zimenakiliwa kwa vinywa tu kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, lakini bado imani imechukua nafasi kubwa sana kuhusu pango hizi kwa jamii iliyozunguka na jamii za nje. Sikia.
Nyumba ya zaidi ya popo 1000 na nyoka wenye sumu kali katika milango 10 ni mlango mmoja tu unaotumika kwa shughuli za kitalii na mwingine kwa shughuli za matambiko na ibada za kishirikina ambao watu wa kawaida hawaruhusiwi kuingia. Lakini mlango mwingine namba 7 imebaki kuwa ni kitendawili kisicho na majibu. Hakuna mkazi amewahi kuthubutu kuingia kwa imani ya kuwa na mizimu mikali na kukaririwa kwamba baadhi ya wazungu waliojaribu kuingia wamebaki kuwa mawe. Ndani kizani katika mapango hayo inayosadikiwa ni njia ya kwenda kuzimu, inadhaniwa kuna njia kede ziendazo mpaka Mombasa na Kilimanjaro, kwa ushahidi wa mzungu aliyewahi kuingia kutafuta ukingo wa mapango hayo na kupotelea humo na baadaye mbwa wake kupatikana Kilimanjaro. Je, alikiuka mizimu au aling'atwa na nyoka wenye sumu kali? Je, kuna mabaki ya mwili wake? Hakuna aliyewahi kwenda kutafuta ukweli uliobaki ndani ya mapango. Leo hii Katambuga watapenya kizani kufukunyua ukweli. Fuata unyayo.
Fatuma, nilikuwa nimetamani kuingia. Nilipofika tu step ambazo ilikuwa si nyingi sana,
Ukiwa mlangoni kwenye pango la Fatuma unataka kuingia, kuna hisia zinakushika,
Mguu huu ni uelekeo wa pango la Fatuma sasa. Pango hili ni tishio.
Nauliza mara mbili mbili.
Kadri nilivyokuwa nakaribia kuingia kwenye pango la Fatuma, moyo wangu ulikuwa unaenda mbio sana.
Hii ni nyumba ya mizimu.
na hisia hizi zinatokana na zile stori ulizozisikia kwa watu kwamba hili pango ni kwa ajili ya hivi hivi vitu, umeona. Lakini once nilipoingia ndani,
Mahala hapa ndio watu wa kawaida hawaingii, bali waganga ama wale wenye nia ya kufanya ibada za kiimani.
Nikaingia, Diana hakuweza kuendelea, karudi.
sikuweza kuingia. Kwa upande wangu mimi nilishindwa.
Ndani kabisa kwenye kiza kinene, miili inawasisimka. Kuna harufu kali sana ya vinyesi vya popo, mchanganyiko wa harufu ya mizoga ya wanyama waliofanyiwa kafara.
Yo guys, yeah. Kuna bakuli hapa.
Na michungu.
Yeah.
Ili gazeti itakuwa na tatizo kwani?
Chukua vitu vya Fatuma.
Hebu tulia we Valentino. Unagusa vitu umevikuta, unavigusa vya nini?
Lakini gazeti ni kitu gani jamani?
Eh?
Gazeti ni kitu gani?
Chukua, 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 chukua.
Acha usishike vitu ambavyo umevikuta.
Imeandika mpo mwana sport sijui.
Mpo, Mpo.
Mimi naomba moja nisome
So huku ndo kwenye huku ndo kilingeni ambako ndo kwenye mzimu mwenyewe wa Fatuma.
Kilingeni. Kilingeni. Tena usiongee taratibu.
Nisiongee kwa nini?
Ehe, yani kwamba usiongee taratibu sio kupapasa. Lakini nataka nyote mshuhudie kama huku ndo kwenye mzimu wa Fatuma.
Ndo ambako watu hawafiki.
Huku watu wafiki, lakini wanaenda wale wenyewe katika kwenda kuomba zile taratibu zao. Tuko vizuri eh? Kwamba mpaka mtu kafika kujua ni mtu ambaye anajua mnakuja huku na mtu wake kama mganga kama hivyo.
Yaani uwe vizuri, si ndio?
Uwe vizuri.
Sawa, twende.
Si ndo kilingeni.
Yaani mzimu ndo yuko hapo.
Hizi dawa za watu, umeona? Njoni sasa.
Ndo kwenye mzimu wenyewe wa Fatuma, si ndio?
Huku wakisonga, ghafla wanaona kitu cha kustaajabisha.
Kuna sehemu tulifika tukakuta kama mtu amefungwa fungwa na shuka jeupe amelazwa.
Guys,
Kuna mtu kalala.
Mfano wa mwili wa binadamu uliolazwa na kufunikwa kwa vazi jeupe mfano wa sanda. Hali hii inaamsha hisia za Nancy na kuanza kukimbia.
No, nani anapiga kelele?
ndo kilinge cha wenyewe hichi.
Kwa Kitundu ni tofauti, anatuliza kila mmoja ili wasonge waone zaidi.
Don't go anywhere. Stay here.
Njoni.
Eh?
Na ile ilikuwa ni sanda.
Kamwekea damu. Tulipofika pale tulikuta ile damu ilikuwa ni mbichi kabisa, kwamba ni kitendo ambacho kijafanyika muda mrefu.
Haya ni mambo yao ya makafara.
Sijui kwenye ile sanda kilikuwa kimefungwa kitu gani, lakini tuliona mfano kama mtu amelala na amefungilizwa kama sanda. Unahisi inaweza kuwa kitu gani?
Hii.
Yeah.
Tulifanikiwa kuingia kwenye kile kilinge. Mimi sikutaka kushika kitu chochote.
Umeona kioo cha watu? Kwamba hapo ina maana kwa nani zao sisi rekodi zetu zitakuwa ziko hapo. Si ndio maana yake? Ila mimi ninashauri kitu.
Kuna sanduku pale.
Kuna masanduku. Sasa
Yo guys, come, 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 come. Why are you staying back, man? Come on. Yo guys, kuna masanduku mengi sana.
Wingi wa vitu visivyo vya kawaida ni viashirio tosha kuwa hapa sio mahala pa kuendelea kuwepo. Kuna mengi mno. Lakini sasa hebu tuone ndani ya hizi sanduku.
Haya masanduku unaweza kufungua humo, ukutana vitu vya tofauti tukawa tumechokoza.
Acheni.
No, let's just see. Fungua baba.
Au mbishi.
Okay, try to.
Niliona masanduku mengi sana na nikawa na shauku ya kuona ndani ya yale masanduku kuna nini. Nilijaribu kuwa convince wenzangu kuweza kutazama ndani ya yale masanduku kwenye ile pango la Fatuma, yale masanduku yalikuwa yana kitu gani ndani, lakini kila mtu alikuwa anaogopa. You wanna see inside this box?
Yes.
Eh?
We like to see, but unajua.
Festo, yes. Hutaki kujaribu kuona ndani ya sanduku kuna nini?
Haya mambongo hayo.
Eh?
Hayo ni mambo ya watu.
Hayo mambongo bwana. Tushauriane jamani, tuachane na hayo mambongwa.
Yeah.
Aidha tuendelee na mambo yetu.
Okay, humu ndani kuna viroba na mabox.
Hewa nyepesi na ubaridi zaidi ni tofauti kabisa na madhanio ya wengi. Hakuna viashirio vyovyote vya mawe yenye mfano wowote wa binadamu.
So tukaenda mbele, nimefanikiwa kufika mpaka mwisho wa ile pango, and kitu ambacho kilikuwa tu kinatisha ni kwamba ile pango haliingiwi na watu mara nyingi. Kwa hiyo udongo wake unatitia chini.
Ni uvumi ambao umevumishwa kwa miaka mingi sana ambayo imefanya watu kwamba huku ameingia mzungu na mke wake na mfanyakazi na mbwa, and then wakageuka mawe, na mimi sijaona mawe yoyote.
Yeah, watu wakabaki kubaki hivyo hivyo.
Labda kama ni magic sasa inaendelea kufanyika magic, sisi hatuoni kitu. Lakini hakuna kitu chochote, na hizi pango zinaweza zikatumika kwa ajili ya utalii ama kwa shughuli zingine zozote, sababu huku sisi tumefika na hatujapotea na hatujageuka mawe.
Zingine zozote, yeah.
This is a journey.
No, no, guys, no.
Nothing will kill you.
Katika kuhitimisha mtiririko wa msimu wa kwanza wa Katambuga wenye vipande 12, safari yetu ilitupeleka Tanga, katika kisiwa cha Toten. Toten ni jina la Kidachi, maana yake ni wafu. Yaani kiliitwa kisiwa cha wafu. Kisiwa hiki kilianza kuwa na maisha kabla hata ya Tanga yenyewe. Maana ya neno Tanga ni shamba. Kwa hiyo miaka hiyo Tanga ilikuwa ni sehemu tu ya shamba na sehemu ya kuishi ilikuwa ni Toten. Lakini kwa nini kiliitwa kisiwa cha wafu? Hadithi hii ina pande mbili ambazo zilitufanya kufunga safari kwenda kutafuta ukweli.
Ikiwa angali utawala wa Mjerumani, kisiwa kilichojawa na uzuri wa maisha. Ghafla mnamo miaka 1800 kila mkazi alianza kukikimbia na kukihama kisiwa hicho na kuacha kila kitu, nyumba, misikiti na makanisa. Kisiwa chote kikatelekezwa, likawa chimbuko la jina la Kidachi, Toten Island, yaani kisiwa cha wafu.
Walionekana mara kadhaa ndege wala mizoga wakitanda angani juu ya kisiwa hicho kuashiria mizoga ardhini. Haijawahi kujulikana kamwe kwa nini watu walikitelekeza kisiwa hicho na kuacha kila kitu walichonacho kwa ghafla namna hiyo. Lakini upande wa pili wa sarafu ya jina la Toten, miaka ya 1800, kisiwa hiki kilikuwa ni hifadhi ya wagonjwa na wadhaifu waliokuwa wakishushwa na meli zilizotoka nje ya nchi kabla ya kuingia bandari ya Tanga kwa dhana ya kutoeneza magonjwa nchini. Walikaa humo mpaka walipopoteza uhai, na mpaka sasa kuna makaburi kadhaa yenye maandishi ya Kidachi. Je, ni nini jibu la kitendawili cha kisiwa cha Toten? Katambuga, fuata unyayo.
Hiki ndio kisiwa cha Toten Island ambacho zamani waliwahi kukaa Wajerumani hapa, wamekaa Waarabu hapa na wamekaa vile vile Waswahili wa Tanga ambao mpaka leo hii wajukuu labda na vitukuu pia vipo hapa. Unaona bwana, hususan Wabondei bwana, Wasegeju, Waarabu pia wamekaa hapa. Na tukienda huko kama Mungu atatujalia tutafaulu kufika labda tukapata njia vizuri, mtakwenda kuona makaburi ya Wajerumani ambayo ni marefu mno. Yaani utasema labda sio kaburi. Vile vile pana magofu hapo ya misikiti lakini iko mbali sana. Lakini tutaangalia wakati tukapanza safari ya kuingia msituni. Kwa sababu palikuwa pazuri hapa, hoteli ilikuwa iko wazi. Hapa palikuwa pana njia zamani. Kwa hapo kwenye huo mnara unaona? Palikuwa na njia, ukitoka hivi maji kama yanatoka unavuka kwenda ng'ambo ya pili. Baada ya watu kuhamia kule, sasa wametoka kwenye mazingira ya huku, wapo kule, kule ndio mji. Kwa hiyo tawala hizo hizo za Kijerumani na nini na nini, kwa hiyo ikawa wana kama mambo ya ubaguzi fulani. Sasa niseme sana maana tunao.
Awe sema tu ni historia. Ongea tu.
Unaona?
Yeah.
Basi wale wakawa kama wanatokea mtu ana ule ugonjwa na wandui. Au nini ile tunaita ukoma. Sasa ilikuwa tiba ziko mbali sana zamani. Kwa hiyo wanaona ili wasije wakaathiri wengine, ndio alikuwa anatolewa kule analetwa hapa.
Anauliwa.
Wanakuja kuwekwa hapa.
Wale
I thought kwamba itakuwa ni rahisi sana, lakini it was not easy.
Mambo niliyokuta kule yani nashindwa hata kuelezea.
Hatimaye walifika mahala ambako ndiko yamebaki makaburi ya watu wa kale Wajerumani, moja ya timilifu ya hadithi walioisikia. Makaburi kweli ni marefu yenye takriban futi 7 na maandishi ya Kidachi juu yake.
Hapa ni mwaka aliofika mpaka mwaka aliondoka. Hapa una guest kama mgeni alikuja tarehe hii mwaka 90.
Hii si maana tunaka ni guest mgeni. Hiyo ni Kijerumani unajua.
Baadhi ya mabaki ya lango la kuingilia kisiwa cha Toten bado yapo hapa na yamezeeka mno. Pia kuna ngazi ndefu zikielekea ndani ya kisiwa. Hapa ni moja ya mabaki ya maghala ya kale sana. Eneo hili lilitumika kuhifadhia chakula.
Gala.
Can I try one straight away?
Lakini ghafla wanavumbua kisima cha kale sana.
I found it!
You and Diana!
We found it! Kirefu kinyama. Hichi kisima kina urefu gani?
Hiki ndicho kisima kilichotumika kutoa maji baridi, ambayo ilitumika kwa shughuli nyingi: kunywa, kupikia, kufulia na kutoadhia wakati wa sala na shughuli zingine nyingi.
Nyoko. Jamani,
Kinaonekana ni kisima chenye miaka mingi sana kwa muonekano wa kuta zake. Kwa mujibu wa Mzee Dayo, kisima hiki kina urefu wa zaidi ya hapa. Kitundu anathubutu kuingia kutazama zaidi kwa ukaribu.
Don't worry man, I'm good. Super good.
Na kwa nini usingeleta upande ule ili kama jamaa kama umeziwa wakupe support?
Rudi nyuma uko refu kabisa.
Na wewe uko vizuri. Yaani
unajua unapoingia utafikiri unashushwa.
Kwa hiyo ukitazama hiki kisima kina miaka zaidi ya 200. Kisima ambacho kimechimbwa na Wajerumani ambapo walikuwa wakitumia kwa ajili ya kupata maji ya kunywa, maji ya kufulia, maji ya huduma zote pamoja na maji ya msikiti kwa ajili ya kutawadha na kila kitu.
Kwa ajili ya kutawadha.
So ukiangalia ukungu wa kijani huu, haya yote ni maji yanaonekana na wadudu wameshaweka makazi hapa.
Boke anafuata,
Hivyo.
Taratibu.
Hey, sorry.
Au safi, uko fit.
Yeah. Shusha.
kisha Valentino.
Simamisha mguu. Nikushushe.
Usipangue mkono kwenye ukuta huo.
You made it, bro. There you are. That's so good, man. That's super good. Mara paka ambayo imekatika. Mtajua mnarudi.
Safari yetu haijaishia hapa tu. Bado tunatafuta majibu yote ya maswali yaliyopo kwa juhudi zote. Na hata sehemu zilizokosa majibu bado tutarudi. Tunaendelea kutafuta ukweli kwenye milima, misitu, mapango, vijiji na chini kabisa ya bahari ambapo kuna meli zilizosaulika zenye maswali kibao. Msimu wa pili wa Katambuga tumejipanga, ni kihistoria haijawahi kusimuliwa.